Kizima cha Standard kimekita kambi kule jijini Addis Ababa katika taifa la Ethiopia kufuatilia moja kwa moja kwa ukaribu kuhusiana na matukio hayo ya Jumamosi na vilevile pia matukio ya mkutano wa 38 wa AU ambao ni Umoja wa Mataifa ya Bara la Afrika ambao unaendelea kule jijini Addis Ababa. Kumbuka hapo jana Rais William Ruto aliwasili Addis Ababa na viongozi wengine muhimu kwenye serikali ya Kenya na mataifa yote 55 wakiwa pia wamekita kambi jijini Addis Ababa. Niungane na Daniel Kariuki akiwa na mwenzake Brian Otieno ambao watakuwa wanatujuza kikamilifu ni yapi yanayotarajiwa leo. Nakumbuka jana Kariuki ukiwa umezungumzia kwamba leo watakuwa wanapokea rasmi zile ripoti mbalimbali kuhusiana na masala mbalimbali ambayo vile vile muungano huo wa AU unashughulikia ikiwemo masala ya maendeleo, masala ya afya na mambo mengine muhimu. Kariuki na Brian, hamjambo kutoka Addis Ababa.
Naam, asante sana Hadia. Ulivyosema kweli kabisa ni kwamba tuko katika eneo ambapo wanafanya mikutano ya Umoja wa Mataifa barani Afrika AU, na picha unayoipokea hapo ni ya moja kwa moja kutoka katika makao makuu ya AU hapa Addis Ababa nchini Ethiopia. Na hapa ndipo kila jicho, kila macho zidi kufuatilia yanayoendelea, haswa wakitazamia sana siku ya Jumamosi yatakayokuwa yakifanyika, ili kuhakikisha kwamba wanajua ni nani ambaye atakuwa ndiye mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Mataifa barani Afrika AU, ambapo kuna wawaniaji watatu watakaokuwa wakimenyana kwenye uchaguzi huo siku ya kesho Jumamosi, ambapo Kenya ni mojawapo ya nchi ambayo imewasilisha mwaniaji ambaye ni Raila Odinga. Vile vile nchi ya Madagascar ikiwa basi imeweza kuwasilisha mwaniaji Richard Randriamandrato, na vile vile tukiwa na nchi ya Djibouti ambayo imeweza kumwasilisha Yusuf, ambaye watakuwa wakimenyana wote watatu kwenye kinyang'anyiro hiki cha AUC siku ya kesho Jumamosi. Na kama ambavyo tumekuwa tukikueleza kwamba Rais William Ruto aliweza kuwasili hapo jana kuweza kufuatilia yale ambayo yatakuwa yakiendelea hapa na vile vile kuhusika kwenye uchaguzi huo wa AUC siku ya kesho. Na vile vile hapo jana jioni Rais William Ruto aliweza kufanya kikao na anayeondoka ambaye ni mwenyekiti wa AU ambaye ni Musa Faki. Walifanya mkutano jana jioni na kuweza kumpa heko kwa kazi ambayo ameweza kutekeleza kwa siku ama kwa miaka 8 ambayo amekuwa mamlakani. Kumbuka aliweza kuchaguliwa miaka 8 iliyopita kwenye kinyang'anyiro kilicho vile vile kilichokuwa kimehusisha Kenya vile vile, ambapo Kenya ilikuwa wakati ule imemwasilisha mwaniaji Amina Mohamed ambaye alikuwa waziri wa masuala ya kigeni, na sasa mara hii wanamwasilisha Raila Odinga. Kwa hivyo ni mara ya pili ambapo Kenya inapata kuwasilisha katika kipindi cha mihula miwili ambayo imeweza kupita. Na hivyo basi wakafanya mkutano jana na kumpa heko kwa kazi nzuri na masuala ambayo ameweza kuyasukuma alipokuwa mamlakani. Kwa hivyo leo pia rais atakuwa na mikutano kadha wa kadha akizidi kuwarai marais tofauti tofauti kuweza labda kujaribu kubadilisha mawazo yao kuhusiana na uchaguzi wa kesho, kama walikuwa labda wanajiandaa kupiga kura kwa upande fulani, labda kuwashinikiza kidogo tu, kutoa msukumo fulani tu wa kuwarai kuweza kumpigia Raila Odinga kura. Raila Odinga tayari ameweza kufika katika eneo la Addis. Alifika hapa siku ya Jumatano jioni, na vile vile hata Mahmoud Yusuf ameweza kufika na hata mwenzake ambaye watakuwa wakimenyana Richard Randriamandrato pia atakuwa ameshafika katika eneo la Addis, Ethiopia. Lakini nataka nimhusishe mwenzangu Brian Otieno kidogo ambaye tumekuwa naye hapa tukifuatilia masuala ya uchaguzi huu ama mkutano huu wa 38 wa Umoja wa Mataifa barani Afrika AU, ambapo pia jana kulikuwa na mabadiliko ya mwenyekiti wa AU ambaye aliweza kubadilishwa kidogo. Nitakuwa nikikupa jina nikikueleza ni nani ambaye anachukua hatamu, ambaye atakuwa akichukua hatamu hizo za uongozi Za AU siku ya Jumapili baada ya haya yote kuweza kukamilika. Na lakini Brian, nataka nikuhusishe kuhusiana na swala nimesema kwamba Rais William Ruto ameweza kukutana na marais nadhani kama wawili jana jioni, kando na kukutana na mwenyekiti wa AU. Na haya yanajiri wakati ambapo kuna taarifa kwamba muungano ule wa SADC umeweza kutoa taarifa kwa wale ambao ni wanachama kuhakikisha kwamba wanapiga kura kulingana ama wanampigia kura mwaniaji wa Madagascar ambaye ni Richard Randriamandrato. Sijui kwa mtazamo wako unaonaje, kwa sababu ina maana kwamba kutakuwa labda itaweza kuleta mabadiliko fulani katika namna watakayopiga kura siku ya Jumamosi. Nafikiria yamaanisha vile, ama wewe ufikaje, waonaje?
Naam, mwenzangu Kariuki. Swala hilo litaleta mabadiliko mengi sana kwa sababu kwa mara ya kwanza tunasikia muungano wa nchi zinazotoka Afrika Kusini zimemuunga mkono mmoja wao, na kwa hivyo Bwana Raila Odinga nikidhani alikuwa amepiga hesabu na nchi kadhaa zinazotoka katika sehemu ya Afrika Kusini, na ukiona kwamba wameambiwa kwamba wameraiwa kumuunga mkono mmoja wao, ni kwamba kuna mataifa ambayo yatakubali mwito huo na pengine yatamuunga mkono yule Bwana Richard Randriamandrato.
Naam.
Hilo jina ni gumu sana kulisema lakini kwa kweli litaleta mabadiliko, na Rais William Ruto anafahamu fika kwamba mchuano huu ni mchuano mzito sana, kwa sababu ukiona alifika jana siku mbili kabla ya marais kuwa na kikao, inaonyesha kwamba kuna mambo ambayo anataka afanye, yeah? Ile tunaita kwa kimombo last minute campaign. Kuna mambo anataka afanye kwa sasa ili aweze kuleta mataifa mengine kumuunga mkono Raila. Na jana alikutana na moja wao aliokutana nao ni rais wa Malawi, Bwana Lazarus Chakwera.
Na Malawi nafikiria iko kwenye eneo ambalo ni la SADC.
Naam, Malawi liko katika eneo la SADC, na pia hapo awali Malawi lilikuwa limesema litamuunga mkono Bwana Odinga, lakini mkutano huo ulifanyika faraghani. Ndio maana hatujapata picha, lakini mkutano ulikuwepo na Raila Odinga pia alihudhuria mkutano huo. Ya, nadhani tulikuwa na wewe kule hoteli moja pale, tukawaona pale wakitoka, tukamwona Raila Odinga akiwa mwenye nguvu sana. Rais William Ruto vile vile ukimuona unaona kwamba hakuna kupapatika. Rais ni kama anaelewa, ni kama ako usukani. Yeah.
Nafikiria umesema vizuri kabisa, na tulipata nafasi ya kuzungumza kidogo tu na rais na vile vile Raila Odinga katika ile tu kuzungumza nao, kusalimiana hapa na pale. Wewe ulimsalimia rais, ukamsalimia Raila Odinga. Je, uliona kama kuna ana imani ya kupata kiti hiki ama kuna hali ya ati ati?
Mimi sikuona nilipomsalimu Bwana Raila Odinga na kumpa salamu za heri njema, niliona kwamba hakuna kubabaika. Hakuwa amebabaika. Kwanza alikuwa mwenye nguvu sana, alikuwa mwenye ucheshi. Kwa hivyo ni kama yeye ako tayari kwa lolote litakalotukia, na juzi alisema hivyo, lakini ametia bidii sana katika kukampeni kwa mataifa yote. Kabla kuja huku alikutana na rais wa Burundi, Evariste Ndayishimiye. Hiyo inaonyesha kwamba hajachukulia swala hili kama mzaha. Naam, anataka kuendelea kukampeni ili apate hizo kura. Na kwa hivyo tukirejelea lile swala la kwanza la SADC, unajua kila hizi regional blocks hizi
Maeneo hayo ya
haya maeneo haya, unajua mmoja wao akiibuka mshindi, unajua
wananufaika vile vile.
wananufaika na vile vile wanahisi kujivunia sana.
Naam.
Naam.
Kabisa. Na kabla nirejeshe studio kwake Hadi ya Mwasia, Brian, bila shaka tumesema kwamba SADC wasema wanaunga mkono mmoja wao, lakini niulize, watakuwa wakipiga kura kwa njia ya siri. Kwa hivyo Huenda tukasema kwamba labda yule Richard Randriamandrato akakuwa na imani kwamba watampigia kura, ama wale ambao tayari wameshaonesha nia ya kumchagua kiongozi mwingine ama mwaniaji mwingine wakapiga tu jinsi ambavyo walikuwa wameshaamua, labda walishatangaza kwamba tunamuunga mkono mwaniaji fulani, wakapiga vile vile ama wakarejea kule, kwa sababu ni kura ya siri.
Ni kura ya siri, na hivyo basi huwezi jua atapiga vipi. Lakini kwa Raila Odinga nafikiri Raila Odinga na imani. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika ule muungano wa SADC nchi kadhaa zimesema zitamuunga mkono. Alafu ukija hapa kwetu hapa muungano wetu wa IGAD ambapo pia Djibouti ni moja wapo wa mataifa ambayo yako katika muungano huu wa IGAD. Sidhani yule Mjibuti atampiku Raila kwa sababu Raila tayari ana watu kadhaa, ana nchi kadhaa, nchi za Afrika Mashariki zimesema kwamba zitamuunga mkono. Mwezi Agosti mwaka jana walikuwa hapa, walikuwa Nairobi, wakihudhuria, wakizindua uzinduzi wa Raila.
Zindua uzinduzi wake hapa.
Kwa hivyo hapa muungano wa IGAD tayari Raila amejizolea kura kadhaa. Alafu kuna muungano wa Afrika Magharibi vile vile mataifa kadhaa yakiwemo Ghana na Afrika Kaskazini pia tuna mataifa mengine ambayo yamesema yatamuunga mkono Raila.
Naam.
Lakini yule Mjibuti tusije tukamchukulia kama hajiwezi, kwa sababu anatoka katika muungano wa nchi za Kiislamu na milki za Kiarabu.
Kiarabu zile.
Naam, kwa hivyo hao wanajulikana sana kuwa na muungano hao wameungana kabisa.
Ambao ni strong wanavyosema.
Uthabiti, ya. Naam.
Aha, bila shaka Brian, na la mwisho ni kuhusiana na siku ya Jumapili, kwa sababu baada ya uchaguzi hapo kesho Jumamosi, Jumapili sasa ndipo tume la AU tutaweza kuletwa kwa pamoja.
Nadhani kwamba tutapata mshindi. Nadhani tutapata mshindi siku ya kesho. Kwa hivyo tupate mwenyekiti na naibu wake, kisha wale makamishna wanne ambao waliteuliwa jana na juzi wakaungana nao.
Aha.
Naam.
Brian, unajua kwenye uchaguzi wa makamishna uchaguzi wa makamishna wawili umeweza kusukuma mpaka Julai. Ina maana kwamba kuna uwezekano wa tukasukuma uchaguzi wa mwenyekiti Julai, kwa sababu tusipopata nambari 33 ambayo inahitajika wale watakaopiga kura, ni kumaanisha kwa mara ya kama tano hivi, inamaanisha mpaka Julai.
Kuna uwezekano, lakini matarajio yetu ni kwamba uchaguzi huu utakamilika kesho.
Naam.
Naam.
Asante sana Brian Otieno ambaye ni mwenzangu, tukiwa basi tunakupa taswira kamili ya mambo yanavyoendelea hapa Addis Ababa, Ethiopia, na vile vile alivyosema, imani ni kwamba uchaguzi utaweza kukamilika siku ya Jumamosi. Alisema hivyo Musalia Mudavadi ambaye ni waziri mwandamizi, akasema kwamba ana imani kwamba haya yataweza kukamilika siku ya Jumamosi, kwamba hawataweza kusitisha uchaguzi huu kwa sababu kulingana na sheria watafanya uchaguzi raundi tatu. Raundi hizo zote tatu zitakuwa na waniaji wote watatu. Lakini kufikia raundi ya tatu kama hakuna yule ambaye ataweza kuwa amefikisha thuluthi mbili ambayo ukipiga hesabu marais 49, ukipiga hesabu thuluthi mbili ni marais 33 hivi ambao wanahitajika kupiga kura ili aweze kuwa mmoja ameshinda. Raundi tatu kama hakuna ambaye atakuwa amefikisha, raundi ya nne itakuwa basi ni wawili watakaokuwa na kura za juu kidogo. Alafu raundi ya tano itakuwa basi ni mmoja ambaye atakuwa amesalia. Kama wote hawatakuwa basi wamefikisha kura 33, ina maana kwamba yule mwenyekiti ambaye yupo kwa sasa Musa Faki atakuwa basi akisitisha uchaguzi huo na kusema kwamba utaendelea kwa siku nyingine, na nafasi hiyo ya mwenyekiti kuchukuliwa na naibu ambaye huenda akachaguliwa. Na kama hakutakuwa na naibu ambaye ataweza kuchaguliwa, basi kamishna mmoja atachukua uongozi huo mpaka wakati uchaguzi mwingine utakapofanyika. Na hii tunapozungumza ni kwamba utaweza fanyika siku ama mwezi wa Julai. Tuna mengi sana ambayo tutakuwa tukikuletea baadaye baadaye, tukiwatafuta baadhi ya viongozi ambao wameweza kufika hapa. Jana niliweza kuwaona viongozi kadha wa kadha, maseneta kama 10 hivi, na vile vile alivyosema Brian, Rais William Ruto ameshafika na kikosi chake. Nimewaona watu kadha wa kadha ambao wanahudumu kwenye serikali hii ya Rais William Ruto. Musalia Mudavadi akiongoza kikosi cha wale ambao wanafuatilia masuala katika ukumbi wa mikutano. Kwa sasa nitakuwa nikirejesha kwake Hadia Mwasiwa studioni, lakini kama Hadia una swali basi niko tayari kulijibu.